Asante sana Mheshimiwa Osotsi, abandu ba Lumakanda, abandu ba Lugari, mulembe, mulembe bosi, mulembe handi, mulembe sua. Asante sana. Mimi ni Gladys Wanga. Mimi ndio mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM, chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Na pia mimi ni governor wa kaunti ya Homa Bay. Na leo tumekuja na viongozi wa chama cha ODM. Tumekuja kwa niaba ya chama kwa sababu baba yetu, mnajua Raila Amolo Odinga alikuwa kipenzi chenu hapa na alikuwa rafiki sana na Mheshimiwa Jirongo. Walikuwa wametoka mbali pamoja na wamepiga siasa pamoja mpaka wakati wa 2022 wakakuwa Azimio pamoja. Na mimi niko na uhakika leo baba angekuwa hai angekuwa hapa pia kuomboleza. Na sisi kama jeshi yake ambaye ametuacha nyuma tukichunga chama, pia tulisema lazima tufike tuomboleze na watu wa Lugari na tuomboleze pamoja na kiongozi wetu pia hapa Mheshimiwa Nabii Nabwera ambaye ndiye mbunge wa hapa katika chama cha ODM, na pia Mheshimiwa mama anayetoshea ndani ya skirt, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa Elsie Muhanda. Na vile mumeambiwa na Deputy Party Leader na hata Mheshimiwa Junet, tumekuja pia na salamu ya party leader wetu. Na party leader wetu ni Dr. Oburu Oginga. Meona hata ile mboga tumekuja nayo, yeye pia ametutuma na mboga tulete hapa. Mmeshukuru? Mmepokea salamu? Na pia party leader mwenyewe atarudi, atakuja yeye mwenyewe awatembelee. Na mimi pia kama governor wa Homa Bay, nikija hapa Kakamega, nimezungumza na counterpart yangu ya hapa Kakamega, anaitwa Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa. Pia amenituma nilete salamu yake. Sijui kama mumepokea. Asante sana. Asante sana. Sasa huyu jamaa Mheshimiwa Jirongo ambaye tumekuja hapa kumwomboleza si mtu wa kawaida na si mtu hivi hivi. Yeye amekuwa ni kigogo kwa siasa ya Kenya nzima na amekuwa ni kiongozi wa kitaifa kando ya kuwa kiongozi wa jamii ya Waluhya. Yeye ni kiongozi msema kweli. Mkikumbuka juzi akiwa na matanga pale ya mtoto wake, si kama wanaume wengine wanajificha ficha hivi na hivi. Yeye alileta kila mtu mbele, akasema huyu ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, na msinilaumu, macho ndio imekuwa kubwa. Hiyo ndio alama ya mwanamume kamili. Sasa kesho, kesho kutwa hautaona watu wanajitokeza ati mimi pia nilikuwa, mimi pia nilikuwa, kwa sababu yeye mwenyewe aliwatambua. Na huyo kumbe ni mwanaume Mluhya kamili, anatambua jamii yake kila mahali ambako wako. Sasa mimi nikienda kumalizia, sisi kama chama cha ODM, kuna watu wengi ambao wamesema wakitazamia ya kwamba ati vile baba yetu Raila Amolo Odinga ametuacha, ati sasa chama itafifia, chama itarudi chini, chama itakufa, chama itaisha. Lakini mimi vile nimewaona hapa Lugari, nimejua kwamba kweli chama cha ODM, chama cha baba, kiko hai na kiko kinapanda nguvu na kinaendelea kuwa na nguvu zaidi.
Na kumbe baba alijua chama si viongozi wa juu. Chama ni viongozi wa grassroots. Chama ni viongozi wa chini. Chama ni kiongozi ya polling station. Chama ni kiongozi ya branch. Chama ni kiongozi ya county. Chama ni MCA. Chama ni mbunge. Chama ndio hawa. Ndio inafanya chama iwe na nguvu. Na mimi nataka kuambia kama wanachama, msikufe roho na msilegee, tukaze kamba, tujenge chama, tuunde chama, tuungane. Tuwe kitu kingapi? Kitu moja. Mimi kama chairperson wa chama nationally, nataka kuwaomba tuungane kama chama. Wanachama wote ni wanachama wa Raila. Tusikuwe na ubaguzi, tusiweke watu wengine kando na wengine kando, tuweke watu wote wawe nini? Pamoja. Kitu kingapi? Kitu kimoja. Na mambo yoyote ambayo iko, hakuna jambo ambayo haiwezi kutatuliwa. Wazee wakikaa pamoja na kina mama, mambo yote itafanya nini? Itatatuliwa. Na sisi tuko ndani ya broad-based government vile mmeambiwa. Na sisi tuliungana pale tukasema baba alipiga sahihi pamoja na president. Kasema tukae pale ndani ya broad-based. Kwa sababu vile watu wengine wanalipa ushuru ndio vile watu wa Lugari pia wanafanya nini? Wanalipa. Na pia vile watu wa Kakamega ndio wanafanya nini? Wanalipa ushuru. Na lazima wapate maendeleo. Na mimi niko na furaha kwa sababu ukiangalia hapa Kakamega utaona pale hospitali kwa sababu ya hii mambo ya broad-based inaendelea. Ile stadium inaendelea. Ile airport inaendelea. Hii barabara yetu hapa kutoka Turbo ukienda Makutano mpaka huko Siakanda Sibendu inaendelea. Hiyo ni broad-based ama si broad-based? Tunaendelea na hiyo kwa sababu chairman ya broad-based pia ako hapa. Hiyo ni ile uhusiano ambayo tuko nayo, ile ambayo tulipiga sahihi mpaka 2027. Lakini tukienda mbele, hii hatukupigia kura. Hii hatukufanya nini? Tukipiga kura. Lakini tuliingia hapo njia kwa njia hapo kwa barabara. Tukapata hiyo maendeleo na tumepata kiti. Oparanya yako ndani ya kiti, ni waziri pale, na Joho na Wandayi na Mbadi na school huko Turkana. Lakini sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii. Si kwenda tu fua ati sisi tumekuja fua namna hii. Lazima tufunge hiyo ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad based. Waluhya wako na nini? Western iko na nini? Tunaongea Western ya ODM iko na nini? Nyanza iko na nini? Coast iko na nini? Turkana iko na nini? Huko Kwale iko na nini? Hii Kenya yote iko na nini? Na tukishakuwa kwa meza tukubaliane, vile tutakubaliana ndio tutafunga safari ya kwenda wapi? Mbele. Kwa sababu Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajasikizana, si ndio? Sasa tuko ndani ya broad based, lakini tunataka kuhakikishia wanachama tutaunda serikali ijayo mbele, lakini kama tumeshakubaliana vile tutaenda wapi. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki na Mungu awalinde. Na vile tumekuja, najua tumekuja na mboga. Huyu Mheshimiwa Nabii, mimi najua niko na kazi na yeye hapa tena. Tuko na shule ya kufungua, lazima tutarudi tena kufungua hiyo shule kwa sababu anachapa kazi ama achapi? Mama wa skata anachapa kazi ama achapi? Asante sana. Najua tumekuja na mboga, lakini mboga lazima ikuliwe na ugali. Sasa mimi nataka kuambia hao viongozi tutoe ugali hapa. Mboga na nini?
Oye! Lugari oye! Lugari tibim. Sasa Kwanza wacha nitoe rambirambi yangu kwa familia ya rafiki yangu na ndugu yetu mkubwa wetu kiongozi wa nchi ambaye anaitwa Cyrus Jirongo. Jirongo, mimi Junet alikuwa rafiki yangu. Nimekutana na yeye mara mingi tukifanya siasa, tukipanga siasa. Uchaguzi uliopita yeye alikuwa ana support baba na alikuwa mtu ya baba mpaka dakika ya mwisho. Si namna hiyo? Si mnakumbuka? Tumekuja naye mpaka hapa Lugari kufanya campaign, si mnakumbuka? Sasa tunasema kwa familia, poleni sana kwa kupoteza shujaa ambaye alikuwa anasaidia nchi yetu ya Kenya. Poleni sana, Mungu awafariji na Mungu aweke pali pema. Jambo la pili, tumekuja hapa kama watu ya ODM kuja kuombeleza na watu ya Lugari. Tumekuja hapa na chair wetu wa chama, mama governor wa Homa Bay anaitwa Gladys Nyasuna Wanga. Tumekuja hapa na deputy party leader wetu ambaye ni senator wa Vihiga anaitwa Godfrey Osotsi. Tumekuja hapa na wabunge wenzangu Rosa Buyu, Senator Catherine Muma, na tuko hapa na mama wa county, Mama Elsie Muhanda yuko hapa. Tumekuja kama team ya ODM kuja kuomboleza na watu ya Lugari, kuja kuomboleza na familia ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo, kwa sababu hapa Lugari vile mnavyojua, mulipigia baba kura na mkachagua mbunge wa ODM ambaye anaitwa Nabii Nabwera. Si namna hiyo? Tuko hapa pia na director election ya communication anaitwa Philip Etale Papa. Sasa halo, halo, sasa tumekuja hapa vile nimesema kwa sababu ya mbunge wetu anaitwa Nabii. Mimi Nabii, halo, wacha niseme basi. Mimi Nabii nimejuana naye kwa miaka mingi. Sio tumejuana katika bunge, tumejuana nje ya bunge. Hata tumeishi naye huko Migori, huko county. Alikuwa anakaa Migori akifanya kazi. Tumejuana naye kwa muda mrefu. Yeye ni mtu mkakamavu, yeye ni mtu anaelewa siasa. Sasa ni rafiki yetu na ni mtu ambaye tunamtegemea kama chama. Yeye anasema kama tunapenda yeye lazima tutatue maneno gani? Sasa wewe kama tayari umeshakuwa face ya broad based, hii mambo mengine ndogo ndogo wachana naye bana. Wewe ndio mkubwa ya broad based. Hiyo vitu ndogo ndogo wachana naye. Yeye ndio mkubwa ya broad based hapa Kakamega. Vitu ndogo ndogo hapa chini wachana naye. Yeye yuko juu sasa. Hapo juu. Lakini huyu ni mtu ambaye ameimarisha chama yetu, sio katika Lugari peke yake, katika Kakamega County kwa ujumla. So ni rafiki yetu sana sana, mimi ni rafiki yangu. Kwa bunge mimi ndio kiongozi yake na ananisaidia sana kwa ushauri kuhakikisha ya kwamba ajenda ya bunge imetimizwa. Jambo la pili, la tatu na ya mwisho, vile mnajua chama chetu ni chama cha kitaifa. Tumeelewana? Nabii, wacha tuendelee. Nasema chama chetu ni chama cha kitaifa. Hii ndio chama kubwa hapa Kenya. Wacha vyama vingine ndogo ndogo za vijiji, wachana nayo. Hii ndio chama ambaye iko na gavana kutoka Kilifi, Tana River huko Pwani mpaka Turkana. Mpaka wapi? Kutoka huko Wajir, gavana ya Wajir mpaka huko Homa Bay, mwisho ya bahari huko. Hii ndio chama ya kitaifa. Na hii chama imekuwa kitaifa kwa sababu kiongozi wetu ambaye ametuacha, Baba Raila Amolo Odinga, alikuwa anapenda jamii wote wa Kenya, jamii zote za hapa Kenya. Yeye akiwa hapa Western huwezi kujua yeye ni Mjaluo, utaona yeye ni Mluhya. Akiwa Pwani unafikiri yeye ni mtu Mijikenda, yeye sio Mjaluo. Akiwa huko Garissa unafikiri yeye ni mtu wa Garissa. Yeye alipenda watu yote na akalete Wakenya wote pamoja. Na alituacha katika mpango wa broad-based, si namna hiyo? Na sasa sisi tuko kwa broad-based na tuko na hakika ya kwamba vitu ambaye tumeelewana katika serikali ya broad-based watatimiza. Lakini Sasa tunaingia kwa mwaka ya kujipanga 2026, tuko Disemba. Lazima watu wajipa. Si kuna uchaguzi inakuja 2027. Lazima watu wajipa. ODM pia anajipanga. Hawezi kukaa tu ndee ati wako katika broad based. Hii serikali ya broad based. Hii serikali ya broad based tumeungana na niyo serikali ambayo sio serikali ambayo tumepigia wa kura. Sisi kama watu wa ODM hatukupigia President Ruto kura, hatukupigia Kenya Kwanza kura. Lakini wakati wametuunganisha, wametupatia nafasi 6 ya mawaziri. Sasa hiyo 6, Oparanya ni moja yao, Joho ni moja yao, Mbadi ni moja yao, Elsie, no, anaitwa nani? Opiyo Wandayi ni moja yao, yule mama wa school ni moja yao. Si namna hiyo? Sasa kama hatujapigia kura ndio umetupatia 6. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027 lazima waweke vitu kwa meza. Watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumuze. Yule mtu anasema ati ODM inaenda tu kifua namna hii, huyo ameongea na bibi yake, hajaongea na ODM. Tumeelewana? Huyo amekaa chini na bibi yake wakaelewana. Sisi tumeshukuru rais maendeleo ambayo anafanya katika area zetu. Tumeshukuru kwa hiyo nafasi ambayo amepeana ODM katika serikali yake, lakini tunataka kuambia yeye, bwana rais, hiyo haitoshi. Kura yetu ni kubwa. Sisi ndio tunaongoza kutoka Pwani mpaka hapa Western, mpaka Turkana, mpaka Northeastern, mpaka Nairobi. Lazima watu wakae chini waongee, aweke vitu kwa meza for 2027, lakini tuko na yeye. Yule kuna watu wengine wanazunguka hapa Kenya wanasema ODM lazima ikuje bila masharti. Kwani sisi ni bibi ya mtu? ODM ni bibi ya mtu? ODM sio bibi ya mtu. ODM ni chama cha kitaifa. Na tuko sasa na party leader yetu anaitwa Oburu Oginga. Tuko na deputy party leader ambaye anaitwa Oso. Tuko na mama ya nguvu ambaye ni chairman ya party yetu anaitwa Gladys. ODM sio bibi ya mtu. Unaambia yeye, oh, kuja tu namna hii tutaongea. Hapana. Kitu moja mimi nahakikishia nyinyi kama Junet Mohamed ambaye ni kiongozi ya ODM, sisi hatuwezi kufanya muungano na watu wa chuki. Si mnajua watu wa chuki? Si mnawajua? Wale ambao wanasema ni shareholders. Ati sisi tunaongea tu na shareholders peke yake. Hawa hatuwezi kuungana na ha. Lakini kama Kenya Kwanza wanataka tuungane pamoja kwenda mbele, lazima watu wazungumze, vitu ziweke kwa meza. Sasa tufanye harusi ya maana, tuende mbele pamoja. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa tunataka kupitia ODM Waluhya wapate cheo zaidi, watu wa Nyanza wapate zaidi, watu wa Coast wapate, watu wa Northeastern wapate, watu wa Nairobi wapate. Wakiunganisha sisi namna hiyo na waweke vitu yote kwa meza, sasa Ruto atarudi nywe, si namna hiyo? Lakini wakituambia ati kuja vile mlikuja zamani, hiyo watangoja mpaka Yesu arudi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka kualika sasa Deputy Party Leader, kwa sababu hapa ni area yake, ndio aite mgeni ambaye tumeleta hapa kuomboleza na Cyrus Jirongo. Deputy Party Leader.